Baada ya visima vyao kukauka. Wengi wamelazimika kutumia maji ya mabwawa ambayo maji hayo yanasababishia maradhi kama vile kipindupindu. Mwanahabari wetu Dishon Amanya ameandaa makala yafuatayo kutoka kaunti hiyo ya Bungoma.
Matatizo ya maji safi katika kaunti ya Bungoma yanazidi kukabili wakazi wengi, huku wenyeji wakitaabika na kuathirika kwa kutumia maji chafu.
Mimi ni mkaaji wa Mayanja. Kwa ukweli, kusema ukweli, sisi tumeteseka upande wa maji. Kwa tangu miaka yote tunateseka, tunateseka.
Katika kijiji cha Msikoma, eneo bunge la Kanduyi, wakazi wanalalama kutokana na ukosefu wa maji safi na kulazimika kuchota maji katika bwawa moja kijijini humo. Jinamizi la kupata maji safi imekuwa changamoto katika kijiji cha Msikoma, kaunti ya Bungoma. Bwawa hili, kando na kutumika kama njia moja kupata maji, imesababisha maafa ya baadhi ya wakazi wa eneo hili.
Watoto hata wanakufianga hapa sana. Unaona mtoto saa ingine mtoto mdogo anapita hapa, walikuwa wametakana weka hapa fence, walikuwa wameweka hapa fence. Sasa ukiweka hapa fence, ndugu yangu, acha nikuulize, umeweka hapa fence na umeenda ukiendanga. Sasa hii fence ukiweka hapa hii fence itaisha hapa ndugu yangu kweli? Sasa nitakana ukuje tena uangalie hii fence mahali penye niliweka fence inaendeleaje? Iko ama haiko? Angalia waliweka hapa fence, hata vitu zenye waliweka zenyewe hakuna.
Kwa wale wajalana waliobahatika kumiliki visima nyumbani mwao, wamedokeza kuwa wakati huu wa kiangazi visima vimekauka, hali ambayo imeathiri maisha yao ya kila siku kwa kuwa wanategemea maji hayo kufanya shughuli zao za kila siku.
Tumekuja kuchota hii maji yenye tunatumianga hapa. Serikali kama inasikia, sisi miaka 5 kutoka nyuma, MCA wetu mwenye atolewa ni Hang'ati, ndiye alikuwa anatusaidia sana. Hii damu ingekuwa hivi, tulikuwa tunapatiwa maji, tulikuwa tunasaidiana maji, wanatupatia maji. Ukiangalia hapa chini, Hang'ati alikuwa ameunda sana, tulikuwa tunakunywa maji mzuri, maji safi sana.
Katika kijiji cha Mayanja hali ni ile ile. Wenyeji hurauka na kusafiri kilomita nyingi kutafuta maji, kwani visima walivyokuwa wakitegemea vilikauka.
Huyu mama alitusaidia hapa akatuchimbia maji, yeye ndiye ametusaidia karibu miaka hii yote 5. Hakuna serikali maji yenye imeleta kwa kijiji ama hapa Mayanja. Huyu mama ndiye ametusaidia. Sasa sisi tunashindwa, viongozi wenye tunapeleka huko wanaenda wanalala huko, wanarudi wanatanganya tena, wanasema wanaenda kuleta maji. MCA wetu wanakuja wanasema tunaenda kutengeneza, hatujaona kitu chochote. Sasa hapo ndio tumeshindwa. Tuliwachagua waende watuchezee karata ama tufanye namna gani?
Natoka kijiji ya Mayanja nini mahali inaitwa nini kijiji cha Nambwa B. Kwa kweli sisi huko hatuna maji, tunateseka sana. Hata maji yenye ilikuwa inatusaidia yenye walituchimbia tu, saa hizi hata ilikauka, hatuna maji.
Mimi ndio mwenyeji wa hii boma, nakaa Mayanja. Niliona nisaidie watu wa Mayanja kwa sababu niliona wameteseka kwa maji kwa muda mrefu, na changamoto zenye napitia hapa, inabidi wakae hapa mpaka saa 5 ya usiku kama wamengoja hii maji. Kama wanafunzi saa zingine unaona wanakuja hapa saa 1, saa 2, inabidi wachote maji saa 4 hivi, na ni hatari kwa wanafunzi.
Kwa wachache wasioweza kutembea kilomita nyingi, wanadokeza kuwa hawana budi kuyatumia maji kutoka kwenye bwawa hilo.
Unaweza toka asubuhi, bibi amekuacha ameenda na mtungi, mahali anaenda kuchota maji kuna laini huko, mpaka aenda angoje, hata inaweza fika mpaka masaa 7, saa 8 ndio maji ipatikane. Sasa changamoto yenye tunapitia ni mbali penye ameenda maji, na kufikisha hiyo maji kwa boma pia ni shida. Sasa tumefikia kununua maji, hata hii ya damu hii pia wanachota hivyo wanaenda kuuza na huwezi fikia.
Aidha, wakazi hawa wanasimulia kuwa wanahatarisha maisha yao wanaporauka alfajiri katika operesheni ya kutafuta maji safi. Eneo la Chemondi, eneo bunge la Mlima Elgon, vilio vya uhaba wa maji safi bado vinazidi kushuhudiwa baada ya kupasuliwa kwa mabomba ya kupitisha maji.
Tunalia maneno ya maji.
Wanakijiji wamesalia bila maji. Taasisi za kielimu katika eneo hilo zimeathirika kutokana na bidhaa hiyo muhimu.
Tunakunywa maji chafu, nini, manguo yote wameweka, watoto wameweka kwa mashimo kwa hiyo maji yenye inatokea. Maji ni chafu, hata tumehara matumbo iko na harisha sisi. Saa hii tuko tu, saa hii vile niko naongea hivi, watoto wako saa hii chini, wako wagonjwa. Serikali mkuje tu mtuonee, mlitukatia tu maji. Sisi saa hii mtusaidie tu saa hii.
Sisi tunaumia na kukunywa maji, lakini maji ni chafu na tulivuta hii maji 1980s. Hata namba yangu, register yangu, nilienda huko nikaangalia, nikaona niko na bili ya shilingi 3,000 na walikata maji yangu.
Swali ni je, viongozi katika maeneo bunge haya wanachukua jukumu gani kutatua changamoto hili? Juhudi za kumfikia waziri katika idara ya mazingira, maliasili na maji katika kaunti ya Bungoma ziligonga miamba hata baada ya kumtafuta kwa njia ya simu. Wakazi hao wanairai serikali na viongozi katika kaunti hiyo kuingilia kati na kuwakwamua kutoka kwa jinamizi hilo la uhaba wa maji ambalo linazidi kuwakodolea macho.
Tunashangaa kitu gani imeshinda MCA wetu kupeana watu maji. Tumeona ameweka pipes nyingi kwa ground. Amesimika pipes chini na hizo pipes haina maji tangu sehemu ya Kimama mpaka Kapkota. Ndio tunaona ya kwamba watoto wanaumia, hasa wale wa Toroso Secondary School SA na pia Toroso Mix na Kim Girls. Watoto wengi wanaingia mtoni jioni jioni, na hapo ndio shida inatokezea, hasa maneno ya mimba kwa wasichana.
Sisi tunataka tu tuchague mtu mwenye ataenda huko atuwakilishe, atusaidie upande wa maji. Mtu kama mimi nafanya kazi nyingi sana. Naamuka saa 8 za usiku, naenda kulima na ng'ombe, nikimaliza nikirudi nyumbani, ndio huyo na baiskeli nafunga, nakuja kutafuta maji karibu kilomita 6, 7. Tena ndio nirudi nyumbani. Kwa hayo machache, mtuangalie maslahi yetu.
Tunahifadhi maji.
Naam, kama wanavyosema maji ni uhai, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ni ombi letu kwa serikali, haswa mwakilishi wadi huyo wa kaunti, wa eneo hilo huko kaunti ya Bungoma ataweza kushughulikia masuala ya maji ambayo wengi wakazi hawa wamekuwa wakisononeka kuhusu mambo hayo. Na pia naona kwamba kwenye mitandao ya kijamii namuona Nelly Andrews ambaye anasema janga la ukosefu wa maji Bungoma, surely gava, maji safi ni kitu ya kunyima mwananchi.